Ndio zitatuweka kileleni. Hey! Halo bwana. Michezo ya nyuma sisi tumepoteza mingapi? Tumepoteza mmoja. Draw tumetoka ngapi? Sasa hawa wanafanya mahesabu ya karata tatu. Mzungu kalala wapi? Sisi tunafanya hesabu ya kizungu. Yanga kapoteza kwa Tabora 3. Kapoteza kwa Azamu ngapi? 3. Haya, katoka draw, hajatoka draw. Katoka 7. Sasa atazipata covering itakujaje pale? Wazungu wanaweza covering kuzitoa za hapa kuzileta katika raundi ya pili. Sisi ndio maana tunasema ubingwa hata kwa pointi moja sisi tunaondoka. Pointi zetu ziko kwake. Mnasemaje vijana? Hey!
Kwambia hapa kwamba tarehe 8 hamtoki.
Yaani Simba miaka yote siku zote kazi yao tarehe ikifika hiyo kukaribia ni kutamba, lakini siku ikifika siku zote dakika 90 wanakuwa unaonea huruma.
Mwenendo wa ligi yetu unauonaje na umepishana na mpinzani wako pointi moja, ukijikwaa kidogo imekula kwako.
Yaani mimi nina uhakika wa kuondoka na ubingwa na mimi bado nitabaki kuwa bingwa kwa sababu yeye mwaka huu kidogo anaelekea kubebwa na walefari. Hilo liko wazi, na mpira siku zote mpira wa miguu uko wazi. Mpira kila mmoja anauona. Simba safari hii wanaonesha udhaifu wa kubebwa na marefari. Mechi nyingi sana, ya mwisho ya aibu Namungo. Wamepewa penalti 3, wamepewa Namungo kadi nyekundu ambayo kadi hiyo leo imefutwa na refari ameomba msamaha. Msamaha wa nini? Na wamesema hawajabebwa.
Lakini penalti tatu hizo wanasema kwamba ni za haki na hamna hata penalti moja ambayo
Hakuna haki, wanasema tu baya ubwela. Yaani hawana haki na timu yao ya kawaida sana. Na sisi hawatutishi. Na tarehe 8 wenyewe watakuja kushuhudia pale. Hii ndio Yanga.
ulishuhudia mchezo wa Azam.
Mchezo wa Azamu nimeshuhudia.
Nadhani nini kilipelekea Simba akashindwa kushinda mchezo huu?
Yaani Simba siku zote akiwepo refari anachezesha kwa haki mchezo wa mpira wa miguu, siku zote ushindi wao unakuwa mwepesi kwa sababu kwanza walishakata moto. Na zile dakika zingeongezwa hata 9 zile wanazoongezwaga, Simba tayari ashalala. Na maana pale wachezaji wako wote walishazima, walikata moto. Na Azamu tu kwamba wakishacheza na Simba wajiandae kama wanavyojiandaa na Yanga. Yaani wanangekuwa wanajiandaa kama wanavyojiandaa na Yanga, Simba alishapoteza ule mchezo. Kwa hiyo sisi hawa hatuambii chochote, hawatutishi. Sisi ndio Yanga, sisi ndio mabingwa. Tumewapiga mara 4 na safari tunawapiga tena safari ya 5. Ila kwa sababu sisi ni watani wa jadi, tukikutana lazima kutambiana, lakini tunajua Simba Yanga sisi tukiamshwa saa 8 kesho mechi, Simba lazima alale.
Hizi nywele halali zetu, hizi nywele halali hizi sio nazinyoa hizi.
Hiyo ndo gusa wachia. Twende kwao.
Ukiangalia kwenye msimamo pale, pointi ni moja mmepishana. Unadhani kwenye timu zilizobaki tukiachana na Simba kuna timu yote ina uwezo wa kuzuia?
Mimi sina hata mmoja. Huyu Azamu utamwonea huruma safari ya pili. Huyu Simba huyu ndo togwa yangu ya ngomani.
Wewe nenda zako.
Yaani ndo togwa yangu ya ngomani.
Atabeba mikono huyu. Huyu anabeba mikono huyu.
Wewe una maoni gani kwenye kauli yake hiyo?
Kauli yake ya uongo kwa sababu Simba shamba ya maajabu Tanzania hii alishika nafasi ya 3 akawa bingwa. Na tunahakikishia mwaka huu bingwa uko pale pale. Simba maajabu huyu labda hajazaliwa. Simba alikuwa nafasi ya 3 na akaja kuwa bingwa, akawakilisha nchi. Huyu nywele tunamnyoa siku hiyo huyu.
Ndo hadi aliyotoa.
Na mimbaga hii mikono alikuwa hapigi makofi hapa huyu akija huyu. Anakuwa mpole kama nini? Simba
Mimi nina swali. Mmepangiwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, mmepangiwa Al Masry ya nchini Misri. Pale mnatoboa?
Waarabu wanajua mambo ya Simba Tanzania. Ndio Simba timu inafanya maajabu Tanzania. Kaingiza timu 4 Simba. Na maajabu anajua Waarabu. Hiyo halina shaka kwa hilo. Halina shaka kwa hilo. Na Al Masry. Al Masry alitutoa lakini sio kwa sasa hivi. Sisi tuna nia kwamba ubaya ubwela tuonyesha mwaka huu. Mstari wa mbele una watu. Kati kuna watu, nyuma kuna watu. Wewe utampita nani? Wenyewe wanajua hiyo homa na wapataga wao.
Kocha Fadlu unamzungumziaje?
Ndio simseme kabisa katika makocha kwa Tanzania. Huyo ndio simseme kabisa, leo kocha bora kabisa yani. Mpaka sasa hivi hajapata timu, hajakaa vizuri. Lakini uwezo unaonekana. Uwezo unaonekana.
Kila la heri.
Amina inshallah.
Tarehe 9 jamani, kahawa na tende.
Kula na andazi. Kahawa kula na andazi. Kahawa kuna tupu zake tende, harua, harua, harua. Hapa. Mimi hapa na 20,000 naleta hapa
Yanga akifa tunanunua birika zima, birika tatu. Si kawaida yetu sisi Simba ikishinda tunatekaga mabirika.
Nyingi.
Sisi tunatekaga mabirika yote na mamia huko meza kuu.
Mimi nitaleta tende.
Wao wanaijua.
Birika weka pipa zima.
Wanaijua Simba. Kwani hawajui?
Wana Simba leo wamechomekea tarehe 9 unakuta wamefanya heshima. Mtanyawa hizo. Heshima. Leo wamechomekea tarehe 9 ukija hapa mwandishi Huo anafanya hivi.
Unaumwaga wewe, unaumwaga wewe.
Hapo kwenye kuja naweka mikono heshima. Unakimbiliaga wapi? Kisengule. Unakimbiliaga Kisengule wewe. Usiachie twende kwao. Sio makofi. Ukiachia tunakamata sisi.
Ubaya ubwela, yani ubaya ubwela.
Wewe ukisema unaachia tunakamata sisi.
Ubaya ubwela.
Viongozi, tarehe 9 tunaombeni uje hapa.
Kuja mkimbie.
Wewe unakamata unaachia.
Kuja mkimbie.
Ukikamata ukiachia tunashika sisi.
Mkimbie.
Wewe unakamata unaachia. Tunachukua sisi. Hii ni cheza mpira.
Ilikuwa ni kutokea Tandika kuja kwenu, walikiwasha vizuri mno na tumepata kusikia mambo mengi kutoka kwa kila mmoja. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini pia tumeibua hoja mbalimbali ikiwemo kufungiwa kwa baadhi ya viwanja au kubadilishiwa matumizi. Kuna baadhi ya viwanja yanajengwa mahospitali, kuna baadhi ya viwanja vinakuwa vina migogoro mbalimbali. Vijana wanashindwa kucheza, vijana wanashindwa kuonyesha vipaji vyao. Ni serikali pamoja na mamlaka zinazohusika ziweze kufuatilia mambo kama haya ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata haki yao ya msingi ya kucheza na kuonyesha vipaji vyao. Lakini pia kubwa kabisa kuelekea tarehe 8, dabi ya Kariakoo. Wengi wametoa yao ya moyoni, tambo zao. Tunasubiria tarehe 8. Tarehe 9 tutakuwa hapa kuangalia, je, yale yaliyosemwa yamo. Tupo hapa kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Hii ni Mbughi TV, ulikuwa na mimi Francis John kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Director namba 1 nilikuwa na Director Toby, lakini director namba 2 nilikuwa na VDK. This is how we do the best. See you next time.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.